Je, mwendelezo wa mapinduzi ya kijeshi katika nchi za Afrika Magharibi na wanachama wa ECOWAS ndiyo njia ya kushinikiza utawala bora katika mataifa yaliyotawaliwa na Ufaransa? Karibu katika makala hii kuhusu matukio ya mapinduzi ya ukanda wa Afrika Magharibi. Kufuatia hali ya sintofahamu nchini Burkina Faso hapo jana, jeshi la nchi hiyo limetangaza rasmi katika televisheni ya taifa kumpindua Rais Roch Kabore, huku bunge na baraza la mawaziri vikivunjwa. Rais Kabore amewekwa kizuizini na jeshi na aliingia madarakani mwaka 2015 kwa kumpindua Blaise Compaoré aliyekuwa rais wa taifa hilo. Mapinduzi dhidi ya utawala wa Rais Kabore yanafuatia wanajeshi walioasi kushinikiza kufukuzwa kazi kwa wakuu wa jeshi, kudai rasilimali zaidi kupambana na vikundi vya Kiislamu, sambamba na madai ya wananchi kumtaka rais ajiuzulu. Mapinduzi haya ya kijeshi siyo ya kushitusha katika mataifa ya magharibi mwa Afrika. Mapinduzi yamewahi kushuhudiwa nchini Mali, Chad, Guinea na sasa ni Burkina Faso katika ukanda huo huo wa Afrika Magharibi. Mwezi Agasti tarehe 18, 2020, Kanali Assimi Goita aliongoza jeshi la Mali kufanya mapinduzi dhidi ya Rais Ibrahim Keita kutokana na shutuma za wananchi kwa Rais Ibrahim Keita kusababisha uchumi kuporomoka pamoja na mateso kutoka kwa makundi ya itikadi kali nchini Mali. Na Aprili 11, 2021, aliyekuwa rais wa Chad Idriss Déby alifariki kutokana na majeraha aliyoyapata akiwa uwanja wa mapambano kaskazini mwa Chad alipojiunga na jeshi kupambana na kikundi cha waasi waliolenga kuipindua serikali yake. Hata hivyo, baadaye mwanaye alijitangaza kuwa rais wa mpito wa Chad, kitendo kilichotafasiriwa na wapinzani kuwa ni mapinduzi dhidi ya baba yake. Nchini Guinea pia yalifanyika mapinduzi ya kijeshi Septemba 5, 2021 na yaliongozwa na Kanal Mamady Doumbouya dhidi ya Alpha Conde, rais aliyechaguliwa kidemokrasia mwaka 2010. Baadaye utawala wake ukatuhumiwa kwa vurugu na matumizi ya mabavu. Juhudi za Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS yenye wanachama 15, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kushinikiza viongozi waliopinduliwa kurejeshwa madarakani zimegonga mwamba katika mataifa hayo licha ya kuwekewa vikwazo vikali. Endelea kufuatilia EATV.